Kasi ya miamala ya mtandao wa Pi. Utangulizi. Kasi ya miamala ni kipengele muhimu katika kuamua ufanisi na uendelevu wa sarafu yoyote ya kidijitali. Inachangia moja kwa moja jinsi watumiaji wanavyoshirikiana na mtandao na kuathiri upokeaji wake kwa ujumla. Kwa mtandao wa Pi, ambao unaweka mkazo kwenye njia ya kwanza ya kutumia simu kwa uchimbaji wa sarafu, kufikia kasi ya miamala ya haraka ni msingi wa muundo wake na mkakati wa ushiriki wa watumiaji. Mtandao wa Pi unalenga kuwapa watumiaji uzoefu wa moja kwa moja ambao unafanya iwe rahisi na yenye ufanisi kutuma na kupokea sarafu ya Pi. Katika video hii tutachambua kuhusu kasi ya miamala ya mtandao wa Pi, umuhimu wake, teknolojia inayoiwezesha na mambo yanayoweza kuathiri kadiri mtandao unavyoendelea kukua. Kasi ya ushindani wa miamala ya mtandao wa Pi ambayo inakadiriwa kwa wastani wa sekunde 3 hadi 5, ikiwa sawa na Ripple XRP, na kuwa na kasi zaidi kuliko Bitcoin na Litecoin. Matumizi ya Stellar Consensus Protocol SCP katika mtandao wa Pi yanawezesha uthibitishaji wa haraka wa miamala, jambo ambalo ni muhimu katika kuboresha uzoefu wa mtumiaji. Kasi hii ni muhimu hasa kwa watumiaji wanaojihusisha na miamala ya wakati halisi na wanatafuta uzoefu wa haraka na rahisi. Aidha, wakati Bitcoin na Litecoin zinatumia proof of work, jambo linalopelekea miamala kuchukua muda mrefu. Mtazamo wa kwanza wa simu na mkakati wa maendeleo unaoendeshwa na jamii ya mtandao wa Pi unakidhi mahitaji ya kukua kwa suluhisho za sarafu ya kidijitali ambazo zinapatikana kwa urahisi. Kadiri mtandao wa Pi unavyoendelea kukua, mkazo unaoendelea katika kudumisha na kuboresha kasi ya miamala utakuwa muhimu kwa upokeaji na matumizi yake, hasa kadiri unavyokaribia uzinduzi wake wa Open Mainnet. Umuhimu wa kasi ya miamala. Kuelewa umuhimu wa kasi ya miamala ni muhimu ili kuelewa uzoefu wa mtumiaji kwa ujumla na nafasi ya mtandao wa Pi katika soko. Kasi ya miamala sio tu inaathiri watumiaji binafsi bali pia inachangia upokeaji mpana wa mtandao. Uzoefu wa mtumiaji. Kwa watumiaji, kasi ya miamala inayofanyika haraka huongeza kuridhika na kuchochea kuendelea kushiriki kwenye jukwaa. Watumiaji wanapoweza kutuma na kupokea fedha kwa haraka bila kuchelewa, hilo hujenga imani katika uaminifu wa mtandao. Uzoefu mzuri wa mtumiaji ni muhimu kwa kuhifadhi watumiaji wa sasa na kuvutia wapya, jambo ambalo ni muhimu hasa katika mazingira ya ushindani ambapo mbadala unapatikana kirahisi. Ushindani wa soko. Katika soko linalobadilika kwa kasi la sarafu za kidijitali, kasi ya miamala inaweza kuwa kipengele kinachoweza kuamua mafanikio ya mtandao. Wakati wa miamala ya haraka inaweza kutoa mtandao wa Pi nafasi bora dhidi ya washindani wake, na hivyo kufanya iwe chaguo la kuvutia zaidi kwa watumiaji na wafanyabiashara watarajiwa. Faida hii ya ushindani inaweza kusababisha ongezeko la kiwango cha biashara na upokeaji mpana wa Pi kama sarafu halali na hatimaye kuchangia katika ukuaji wa mtandao. Kasi ya miamala ya mtandao wa Pi. Mtandao wa Pi umeweka malengo makubwa kwa uwezo wake wa kuchakata miamala. Kwa sasa, unajivunia wastani wa muda wa miamala wa takribani sekunde 3 hadi 5. Kasi hii ya kipekee ni matokeo ya teknolojia ya ubunifu inayounga mkono mtandao huu. Stellar Consensus Protocol. Katika kiini cha kasi ya miamala ya haraka ya mtandao wa Pi ni Stellar Consensus Protocol. Mbinu hii ya kuafikiana imeundwa kwa ajili ya kukamilisha miamala haraka, kuhakikisha kwamba miamala inathibitishwa kwa ufanisi bila kucheleweshwa. Stellar Consensus Protocol inaruhusu nodi za mtandao kufikia makubaliano kwa haraka, hivyo kuwezesha mtandao wa Pi kuchakata miamala haraka, na hivyo kutoa uzoefu wa mtumiaji uliolaini unaokidhi mahitaji ya watumiaji wa kisasa wa sarafu za kidijitali. Uchimbaji wa simu na urahisi wa mtumiaji. Njia ya kipekee ya mtandao wa Pi ya kuchimba sarafu kupitia simu ina mchango mkubwa katika kasi ya miamala. Kwa kipaumbele kwenye upatikanaji wa simu, mtandao unapunguza vikwazo kwa watumiaji na kuhakikisha kwamba miamala inaweza kuanzishwa na kukamilishwa moja kwa moja kutoka kwenye vifaa vyao. Mkazo huu kwenye upatikanaji na matumizi rahisi unachangia ufanisi wa jumla wa mtandao na kuruhusu watumiaji kujihusisha na mfumo kwa urahisi. Mambo yanayoathiri kasi ya miamala. Ingawa mtandao wa Pi unalenga kasi ya miamala ya haraka, mambo kadhaa ya nje yanaweza kuathiri jinsi miamala inavyofanyika haraka. Msongamano wa mtandao. Kama ilivyo kwa blockchain yoyote, mtandao wa Pi unaweza kukumbwa na msongamano, hasa wakati wa shughuli nyingi. Wimbi la miamala ya watumiaji linaweza kupunguza kasi ya uchakataji kwa muda.
Hata hivyo, muundo wa mtandao unajumuisha vipengele vya kuongeza ukubwa wa mtandao vinavyolenga kupunguza athari za msongamano na kuruhusu kushughulikia shughuli za ziada bila kuchelewa sana. Ufanisi wa mbinu ya makubaliano. Ufanisi wa Stellar Consensus Protocol katika kufikia makubaliano kati ya washiriki wa mtandao unaathiri moja kwa moja kasi ya miamala. Mbinu ya makubaliano inayoendesha vizuri inaruhusu uthibitishaji wa haraka wa miamala, wakati ucheleweshaji wowote wa kufikia makubaliano unaweza kusababisha muda mrefu wa uchakataji. Mtandao wa Pi unajitolea kwa kuendelea kuboresha mchakato wake wa makubaliano ili kuhakikisha uchakataji wa miamala kwa wakati unaofaa. Maboresho ya baadaye. Kadiri mtandao wa Pi unavyoendelea na kujiandaa kwa uzinduzi wake kamili, maendeleo zaidi yanaweza kuboresha uwezo wake wa kasi ya miamala. Maboresho na ubunifu. Jumuiya ya mtandao wa Pi na timu ya maendeleo wanaweka mkazo kwenye maboresho endelevu. Maboresho yajayo yanaweza kuhusisha uboreshaji wa mbinu ya makubaliano na kuongeza ukubwa wa mtandao. Maboresho haya yanakusudia kuhakikisha kwamba mtandao unaweza kuendelea kutoa kasi ya miamala ya haraka hata kadiri idadi ya watumiaji inavyoongezeka. Mpito wa kuelekea mainnet. Mpito kuelekea Open Mainnet unawakilisha wakati muhimu kwa mtandao wa Pi wenye athari za uwezo wa kuchakata miamala. Kadiri mtandao unavyopevuka, utangulizi wa miundombinu na rasilimali bora zaidi unaweza kusababisha kasi ya miamala kuwa haraka zaidi na hivyo kuwezesha kuhudumia idadi ya watumiaji inayoongezeka huku ukidumisha utendaji wa hali ya juu. Kwa wastani wa sekunde 3 hadi 5, kasi ya miamala ya mtandao wa Pi ni kipengele muhimu kinachokifanya kiwe na tofauti katika mazingira ya sarafu za kidijitali. Kwa kutumia Stellar Consensus Protocol na kuzingatia njia ya kwanza ya simu, mtandao umeundwa ili kutoa uzoefu wa haraka na laini kwa watumiaji. Kadiri mtandao wa Pi unavyoendelea kukua na kukaribia mpito wa Open Mainnet, maboresho endelevu kwenye kasi ya miamala itakuwa muhimu katika kudumisha ushiriki wa watumiaji na kuendeleza ukuaji wa mfumo wa ekolojia.